Bwana, tunaambiwa ukiondoa Simba hakuna timu nyingine ya Tanzania kwenye vilabu 50 bora Afrika. Yani vile vilabu 50 bora vya Afrika ukiwatoa wekundu wa Msimbazi Tanzania hakuna kingine. Nani kayazungumza haya? Hebu tuende sambamba, lakini kuombe tu endelea kutufuatilia Instagram na Facebook ikiwa ni jina moja ambalo ni Talent Online TV. Asante wewe pia ambaye umesubscribe. Lakini kama bado hujafanya hivyo, na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Ni kwamba anasema niliulizwa leo kuhusu kile kinachoelezwa na baadhi ya watu wakidai TP Mazembe imeshuka kiwango, si sawa na ile ilivyokuwa na ile iliyokuwa inabeba ubingwa wa Afrika miaka ya nyuma na inakwenda kukutana na Simba kwenye Simba Day. Hawadhani kama chaguo lao si sahihi. Nani kazungumza? Kamwaga amesema wanaibeza TP Mazembe wakumbuke hii klabu ipo kwenye orodha ya vilabu 10 bora barani Afrika na inakuja kucheza na Simba ikiwa na kikosi bora kwa heshima zote. Lakini kingine ni kuwa ukiondoa Simba iliyo kwenye nafasi ya 13, hakuna klabu nyingine yoyote ya Tanzania iliyoingia kwenye top 50, yani vilabu 50 bora Afrika, baada labda kuanzia nafasi ya 80 huko ndio utaikuta majirani zetu. Ni maneno ambayo amezungumza Ezekiel Kamwaga, ofisa habari ama kaimu ofisa habari wa klabu ya Simba Sport Club wakati akifanya interview pale EFM. Hatari na nusu bwana, mambo ndo yako hivyo, unajua. Sisi kwetu ni kukusogezea update tu kwa kile ambacho kinaendelea katika anga za michezo za kitaifa, hali kadhalika kunako za kimataifa. Niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV, lakini pia unapenda kukusisitiza na kukukumbusha, lakini pia kukuomba kuendelea kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube tu, ikiwa ni jina moja ambalo ni Talent Online TV. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV, na mimi niseme tu kwa heri na siku njema.